Mathayo 5:14 mpaka 16. Ukipata nisaidie tu kusoma bila kupoteza muda.
Tasoma.
Yes, karibu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndiyo.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Tuanzie hapa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anayeambiwa hayo maneno ni nani? Ni wewe uliyekaa hapa.
Amina.
Maanake wewe ni nani? Ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huko nje kwenye ulimwengu kuna nini? Kuna giza. Huko nje kuna giza, na anayepaswa kuliondoa giza huko nje ni nani? Ni mimi hapa. Na aliondoaje giza sasa? Anaendelea vizuri. Ehe.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima,
Ehe.
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Maanake ni nini? Anasema mji hauwezi kusitirika, maanake mji hauwezi kujificha ukiwa juu ya mlima, kwa sababu kila mtu huona ule mji. Hata kama uko huko bondeni, ukitazama juu hivi unaona nini? Mji, kwa sababu uko wapi? Juu ya mlima. Anasema hivi, na taa haiwashwi na kuwekwa chini, kufichwa chini. Hapana, badala yake inawekwa juu. Kwa nini inawekwa juu? Ili kwamba imulikie watu wote walioko hayo maeneo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasema Yesu ambaye tunasema amefufuka yuko ndani yake na hajawahi kuonyesha kile ambacho Yesu amekifanya ndani yake, maanake huyu mtu eneo alilopo amesababisha uwepo wa nini? Wa giza. Nasikitika kwamba sio wote ambao watanielewa, lakini sijali, tunaenda pamoja. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kusitirika maana yake kufichika, kuto kuonekana. Sasa kama mji hauwezi kuto kuonekana ukiwa mlimani, na taa nayo inapowashwa haiwekwi chini ya uvungu, inawekwa juu. Lengo ni nini? Watu yani imulikie watu waweze kuona. Sasa na wewe ambaye ni nuru ya ulimwengu, uko chini au uko juu? Hilo swali lako sasa mwenyewe. Maana yake ni kwamba mahali popote ambako Mungu amekuweka bila kuwa na title au jina la mtumishi, wewe sio mwinjilisti, wewe sio nabii, wewe sio mchungaji, wewe sio mwalimu, wewe sio mtume, maadamu wewe Yesu uko ndani yako, wewe ni nani? Ni nuru. Sehemu uliopo wewe tunatakiwa tuone nini? Nuru. Nuru sasa hii inatafsiriwa na mambo mbalimbali. Maana yake ni kwamba kama sehemu unaoishi wewe kuna magonjwa yasiyokoma, uwepo wako wewe hapo, maana yake tunategemea yale magonjwa yaondoke. Magonjwa yakienda kubaki pale, maana yake wewe sasa huna nuru, au umeiwasha nuru yako lakini umeweka chini ya nini? Ya kiango, chini huku umeificha, haionekani. Kwa watu wataendelea kuteseka kwenye eneo lilopo, wataendelea kuumwa, wataendelea kupata hasara, watazaa watu wasio na akili, watashindwa kufanikiwa kwa sababu nuru yako unayo. Yesu unaye, umemficha ndani, unataka kumuonyesha kwa watu. Maana yake umemkatalia Mungu kuifanya kazi yake kupitia wewe. Si Yesu amefufuka?
Amina.
Si tunaamini hivyo?
Amina.
Sasa tujiulize swali, yuko wapi? Ndani yetu. Na amesema akishaingia ndani yako unakuwa nini? Nuru. Je, unaangaza? Unaangaza? Kwa mfano, mtumishi wa Mungu wa amani hapa ndiye mtu wa kwanza kabisa kuwepo hapa kabla yetu sisi sote, si ndio? Nini kilimfanya aje hapa? Kuna nuru huku ndani ilikuwa inaangaza. Ikaangazia wapi? Inatafuta hapa, wapi pale, ikapata eneo hapa. Sisi wote tumemulikwa na nuru yake. Mimi nimetoka huko na riski maisha yangu, nimeacha mke wangu, niko na drive namna hii, na drive usiku. Na nafuata nini? Nuru iliyoangaza wapi? Mafinga. Hebu waza asingeitikia wito. Maana yake ni kwamba tusingekuwa mimi hapa saa hizi, wewe ungekuwa hapa. Kwa hiyo uwepo wa ile nuru ambayo ameamua kuionyesha juu namna hii imetuvuta sisi sote, tuko hapa sasa hivi. Wewe umemvuta nani kwenye ufalme wa Mungu? Kama haujavuta mtu yoyote, je, hauna nuru? Unayo, ila umeweka chini.
Weka chini ya kiango.
So hauangazi sasa kwa sababu nuru umeweka chini. Ni nani hapa ana ujasiri wa kusimama na kusema hivi, mimi mwaka huu toka Januari mpaka sasa kuna watu wawili ambao nimewaombea sala ya toba au nimewaongoza kwenye madhabahu wanasali? Anyoshe hivi. Mmoja tu. Na mtumishi wa Mungu hapa mwingine?
Mwingine? Watumishi wa Mungu mwingine? Maana yake hawa ndio nuru zao zimefanyaje? Zimewekwa juu. Sisi wengine nuru zetu tumeziweka wapi? Chini. Ile ule wimbo mnaimbaga Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Mmembinafsisha Yesu sasa. Mmemfanya amekuwa wa kwenu peke yenu. Unajua kuna mtu anateseka, una rafiki yako, shoga yako, unajua anateseka na ugonjwa fulani. Hujai kumwambia kanisani kwetu tuna Mungu anayeponya. Hujai kusema hivyo tu, hahitaji gharama kusema. Lakini angalia, husemi, umekaa kimya. Nyumba unaoishi wewe, sijui umepanga, sijui umejenga, hawajui kama umeokoka. Yaani hawasikii hata ukiomba usiku, hawasikii. Manake nuru yako umefanyaje? Alafu nategemea eti Yesu akija twende pamoja. Yesu anaenda na watu ambao ni wavivu. Watu ambao hawajafanya kazi, unaenda wapi? Mimi nimeacha dhambi, nitaenda mbinguni. Biblia inasema mtu yoyote ambaye Mungu ameunganisha na mtu mahali, Mungu anategemea huyo mtu aifanye kazi yake kwa kuhubiria watu. So kama kuna mtu ameunganishwa na wewe afu haukumhubiria, manake damu yake inadaiwa kwa nani? Kwako wewe. Haya, unaenda mbingu gani? Ni kweli kwamba wewe umeshindwa kuhubiria watu injili? Ni kweli umeshindwa? Hujashindwa, ila hujaamua. Manake nuru uliopewa bure, hujagharamia chochote, mama kuificha huku chini. Mfano mzuri ndio huu tu hapa. Nuru ya amani mtu mmoja imetuvuta sisi wote tuko hapa. Tumetoka mambali huku tunakuja hapa. Wewe umeacha familia yako. Kuna watu wamepika pilau, pilau zao wamekula tu kidogo, sema nitakuwa baadaye kutoka kanisani na wahi kanisani kwa sababu nuru inakuvuta. Si ndio? Nuru inakuvuta. Lakini wewe nuru yako vipi inaangaza? Kuna watu wengine hapa ni giza kabisa. Maana yake nuru zao sio tu kwamba wameziwasha wakaziweka chini. Wamezizima kabisa. Anajua Yesu yupo, anajua Yesu anataka nini na hafanyi. Manake nuru anayo ila ameamua kuizima kabisa yeye mwenyewe. Ndio wale ambao wanasikia neno la Mungu alafu hawalifanyii kazi. Nuru wamefanyaje? Ameizima lakini ipo. 16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema.
Haya, tunaangazaje hii nuru yetu mbele za watu? Jambo la kwanza, njia nyepesi ya kuhubiri injili sio kushika microphone na kuanza kusema Yesu anarudi, tutubu dhambi, kuna siku tutakufa wote. Huko ni mbali sana. Njia nyepesi tunaambiwa hapo, watu wanatakiwa kuona nini?
Matendo yetu mema.
Matendo yetu mema. Je, ni kweli kwamba mataifa akikuangalia wewe kwa macho yake haya anaiona tofauti kati yake na wewe? Mataifa leo akikuangalia wewe anaona kabisa tofauti. Mimi kweli ni mwanadamu na ni mwanadamu, mimi ni wa kike na ni wa kike, au huyu ni wa kiume, mimi ni wa kike. Lakini kuna namna huyu maisha yake sio na ya kwangu, tabia zake sio na za kwangu. Haiwezekani. Wakaona tabia ambazo zinafanana na za kwao, alafu eti wavutwe na nuru yako. Yaani kwenye uongo tuko pamoja, kwenye uasherati na uzinzi tuko pamoja, kwenye kila na uchafu tuko pamoja. Alafu eti mtu huyo huyo tena mwambie Yesu yuko ndani yangu, na akiwa ndani yangu anakubadilisha. Sasa mbona mimi sina Yesu? Na tena at least mimi nina kafadhali kwa sababu mimi najijua sina nuru. Wewe una nuru, unachukua nuru yako unaenda nayo kwenye upombe, uasherati, uzinzi na kila tabia chafu. Lakini hapo amesema watu wapate kuyaona matendo yenu Kwa hiyo kumbe njia nyepesi ya kuiwasha nuru yako ni nini?
mema.
Ndio mema.
Matendo mema.
Sasa kuna watu wanawaza hivi, matendo mema ni kutosema uongo, kutokuzini, uasherati, wizi. No, matendo mema ni pamoja na kusaidia watu vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida tu. Una jirani yako pale hana nguo na unazo nyingi zaidi ya moja, hujampa. Hujamuonyesha matendo mema. Una mtu unajua huyu chakula ni taabu na unavyo ndani store imejaa. Kusaidia kiasi tu unaona kama ni taabu. So tukizungumza matendo mema hatuzungumzi tu tabia, kwa maana sifanyi dhambi yoyote. No, vitu vya kutenda. Unatenda nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yesu amefufuka na nitakuonyesha hapo kwa nini amefufuka, lakini kabla hapo nikuulize, una haki ya kusherehekea kufufuka kwake kweli wewe?
Amen.
Una haki kweli ya kusherehekea? Kwa sababu kama wewe unasherehekea tu Yesu amefufuka kwa sababu wewe hufanye dhambi yoyote, maana yake wewe ni sawa na umeajiriwa kwenye kampuni alafu hauzalishi chochote, alafu nategemea tukulipe mshahara. Inawezekana mkuu? Haiwezekani. Yaani tumechukuliwa umeajiriwa, bwana wewe kuanzia leo utakuwa mfanyakazi kwenye kampuni. Wewe una ripoti kazini kweli? Haufanyi chochote, umekaa tu kwenye meza pale ta. Muda wa chai, chai unaletewa. Muda wa chakula cha jioni cha mchana, chakula cha mchana unaletewa. Ikifika saa 10 una sign out unaondoka. Alafu hadi mwisho wa mwezi unataka ulipwe. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Sasa mtumishi, tutegemea ni sherehe, ni shangwe. We, nikupe sherehe na shangwe kwa sababu gani? Hujafanya matendo yoyote mazuri yanayovutia mbele za Mungu. Alafu unataka tusherehekee hapa. Inawezekana kweli? Tusemane hapa tupone.
Amen.
Laiti kama mngekuwa mnajua ukubwa wa huyu Yesu anayezungumziwa, ukubwa wake, yani ukubwa wake tu peke yake. Kuna watu msingeishi maisha mnayoishi leo. Ukubwa tu, kujua tu kwamba maana kumbe Yesu sio hadithi. Hivyo unajua Ukristo ndio kitu pekee ambacho unaweza ukakipima na kikupa majibu. Kwa mfano, wenzetu Waislamu wanamwamini Allah, lakini nataka uniambie Muislamu hajui kama kuna bahari ya Shamu na ya Musa wewe kupita pale. Hawajui Waislamu?
Wanajua.
Wanajua. Ishu ya Yesu kufa sio ishu ya kidini. Yaani ni kwamba watu walishuhudia hivi, kaburi kweli hili na mtu ameingizwa kweli na wamemua wenyewe. Watu ambao walikuwa wanampinga wamemua wenyewe. Kwa hiyo wanajua kuna mtu ambaye ashakutokeaga bila mwanaume kushiriki. Yaani mimba yake mwanaume hajashiriki, alafu akaishi, akafanya maajabu na akafa, tukamzika. Alafu siku ya tatu akafufuka na tukamuona. Hivi wewe ni mtu wa kawaida kweli? Yaani nataka uwaze kwa ukubwa huo kwamba watu ambao hawamwamini wamemsulubisha msalabani mpaka akakata roho, wakashuhudia hivi, tumemaliza, huyu mtu ametusumbua sana. Watu wanamwamini, tumemmaliza, tumezika, tumemaliza. Alafu siku ya tatu amefufuka, anawatokea. Wanamwambia hatuamini, anaonyesha alama za misumari, ni mimi yule. Sura wanaijua, mwili wanaujua, jinsi alivyo wanajua. Hawataki kuelezea kwamba jamani, mbona kama sura ni ile ile, wanaijua. Alafu ametokea, amefufuka. Alafu leo hii unaambiwa Yesu anaweza yote. Unasema mbona mimi kama shida zangu haziishi? Hujamwamini sasa huyo Yesu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hujamwamini.
Oh, yeah.
So watu wana imani zao zingine hawawezi kuprove. Hawawezi kuprove kabisa. Leo ukienda Israel unaonyeshwa hili ndio lilikuwa kaburi lake. Alikuwa hapa. Sehemu ambako aliomba akatokewa ni hapa. Unaonyeshwa live ni hapa. Alafu kuna mtu bado hapa ana wasiwasi na Yesu aliye naye. Anaweza kama ni ka story fulani kametungwa. Hallelujah.
Amen.